Niambia Kimosa aungane na William Ruto ajenge taifa. William Ruto aendelee, aende mbele asiende? Hebu nione kwa mkono kama mmeamua. Basi sasa, kwa sababu huyu Kimose ni muungwana, watu ya Hamisi ni wangwana, wakisema ndio ni ndio. Mumeamua ni two term, mmeamua ni two term. William Ruto, wakabila washindwe. Hao wakabila wamewahi kufika hapa? Mumeona hata wakijenga toilet, hata wakisimamisha mtu yoyote hapa kusaidia iko, hata wamama kupatia hata bus kufanya hivi wako, washindwe ama wasishindwe? William Ruto, Kimose aendelee. Hebu nione kwa mkono kama mmeamua. Hebu nione kwa mkono, hebu nione kwa mkono. Mimi nataka tuimbe na watu hapa, tuimbe na nyinyi, alafu tuanze ngoma, tuwafanyie maendeleo. Mnataka maendeleo ama fitina? Mnataka maendeleo? Wakabila washindwe? Hebu watu niwaulize, watu ya Hamisi, ati hao wakora wanasherekea kiti moja. Nyinyi mwambie hao ng'oo. Hao wakora washindwe ama wasishindwe? Waende wasiende? Wakabila waende? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama nyinyi mnasema tuendelee na nyinyi. Hey.
Mimi swali yangu ni hii. Mimi nataka kuuliza watu wa Vihiga. Si tumekuwa na serikali ya Kenyatta? Tumekuwa na serikali ya Kibaki? Tumekuwa na serikali ya Moi? Tumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Nyinyi mliona stadium ikijengwa? Mliona stadium ikijengwa? Mliona mashule zikijengwa? Mliona barabara zikijengwa? Watu wa bodaboda walisaidiwa? Hawa watu wasituletee hiyo kizaazaa yao bana. Waache William Ruto atufanyie kazi, miaka ni 10, akimaliza two term yake tujipange hapo mbele. Hiyo ni sawa, si sawa? Tutasonga pamoja, tutashirikiana, tufanye kazi pamoja. William Ruto alete barabara, alete stima, alete maji, alete soko, alete affordable housing, alete pesa ya bodaboda. Wangapi wanasema William Ruto ni two term, ni two term, ni two term? Kwa hivyo nyinyi watu wa Hamisi, nyinyi msikubali yule mkabila kukuja hapa. Msikubali yule mtu wa shares kukuja hapa. Kwa sababu hapo awali alikuwa anasema watu wa Vihiga, watu wa Western Kenya, wa Kisii, kura yetu ni kidogo namna hii, hatupasi kupata barabara, hatupasi kupata stima. Nyinyi msikubali yule mkabila kukuja hapa, because we are one country. We should not be divided on ethnic tribes. We should come together as one nation, as one country, so that you can be able to forge ahead. Haki ya Mungu, nyinyi watu wa Hamisi nimewapenda. Lakini mimi nataka kabla nitoke
Kenya wamama hawana mpango ya kando. Wamama wakisema watakupatia watafanyaje? Si watakupatia? Tuwajenge kina mama, tujenge vijana. Mimi nataka nione kwa mkono, nione kwa mkono. Alafu acha niseme Kimose, hawa vijana ya Sukuti ni wengi sana hapa Hamisi. Mimi nitarudi kuwafanyia mchango hawa vijana waende mbele. Hebu mnionyeshe mkono ya tutam, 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 tutam.
Sisi tumeona rais ambaye amemaliza ubaguzi Kenya ni William Ruto, na ndiyo maana amesema vile barabara zinajengwa kule pwani zijengwe hapa Hamisi, vile soko inajengwa kule Mount Kenya ijengwe hapa Hamisi, vile TVET inajengwa hostel kule zijengwe pia hapa. Sasa akifanya hivyo, hiyo ni ubaya? Si hiyo ni sawa? Na ndiyo maana tunasema sisi wa pwani hatukumpatia William Ruto kura 2027, lakini wallahi bilahi 2027 kura ni ya William Ruto. Na hapa Hamisi mnasemaje? Hamisi mnasemaje? Kwa hivyo tumwambie William Ruto asitishiwe, si ndio? Si mnajua wale wangwana wanatishia William Ruto.
Kila siku wanamwambia maneno. Sisi tunawaambia wale wangwana, sisi tuna macho na tunaona, tuna masikio na tunasikia. Tumeona ile kazi William Ruto amefanya na tutampatia 2 terms, ndio? Harambee! Harambee! Sisi kule pwani, sisi ni watu ya 2 term. Sisi tunasimama na William Samoei Ruto. Hapa Hamisi mnasemaje? Hapana, hawajasikia hao wangwana. Hamisi mnasemaje? Hamisi mnasemaje? Asanteni sana, wamesikia. Jambo langu la mwisho, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya mchango wa hawa bodaboda. Na kama kuna vijana ambao wanajitia bidii ni hawa wangwana wa bodaboda. Wanalala kwa barabara, wanashinda kwa barabara, ili angalau wasomeshe watoto wao na familia zao zile. Na ndio maana mimi nilivyoambiwa nikuje kuchangia bodaboda, nilisema kile changu kidogo nitakuja kusimama na nyinyi. Na mimi nimejipanga bana, nimejipanga, niko tayari kuwasaidia. Niwasaidie nisiwasaidie? Sasa mimi nataka niseme jambo la tatu. Sisi tunajua kama viongozi, tunajua ile shida ambayo mnapitia, na tumekubaliana na rais na tumekubaliana na Weta kwamba sheria ya mikopo ya bodaboda lazima ibadilishwe, kwa sababu kuna watu wanawanyanyasa. Pikipiki shilingi 120,000 wanawauzia na 400,000. Hiyo mswada ni lazima tupeleke bungeni tumalizane na wenyewe. Niseme nsiseme? Hamisi, niseme nsiseme? Jambo letu la pili, tunajua wale ambao wanawakopesha wanaweka traka, ukilipa ikifika mwisho wanakuja kuiba bodaboda wanaenda nayo. Niseme nsiseme? Nitoboe nsitoboe? And that is why we are saying we must streamline hiyo mambo ya kukopesha watu pesa, ndio wasiumize watoto wetu. Lakini wakati tunatengeneza sheria, lazima tuwasaidie mpate pesa. Yule wa kununua tairi anunue, yule wa kununua rimu anunue, yule wa kumsaidia kulipa deni alipe. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Jambo langu la mwisho.
Huyo muungwana amefungua, ukiona ile uchungu watu wanasikia, ni kwamba ametoa hela kwa mkono yao, amesema hela ni ya Wakenya, sisi wote tugawane kikapu moja. Si nyinyi mnalipa ushuru? Wanalipa ushuru tunaweka ndani, lakini inatakana kwenda mahali moja tu peke yake. Saa hii tunasema ushuru igawiwe Wakenya wote. Hiyo ndio shida inafanya mpaka hao wanasikia uchungu, wanasema hata kama wakiwa na maministers, wako na minister 8 kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto, wako na PSS 18 kwa serikali ya William Ruto, lakini hawasikii ati kwa sababu si rais, kwa sababu wao sio president, lazima tu wasikie uchungu. Tunawaambia ndugu zangu, out of 63 years ya Jamhuri ya Kenya, 35 years tuliwapatia kiheshima. We are not asking for anything, lakini hii ingine kidogo yenye mmepatia William Ruto, mnaona uchungu. Tunataka Wakenya tushikane pamoja, hata wale wenye wanakataa tuvurute Mheshimiwa Ruto achape term mbili, so that Kenya iende mbele kama dunia ingine. We cannot allow ati kama sio wao basi hakuna nchi ya Kenya. Sisi wote, na ni mtu mmoja tu ambaye anapakua kwa niaba ya community. We cannot isolate a community kupitia kwa mtu mmoja. Huyo mtu mmoja tulimfukuza bunge na tunamwambia pia next year, vijana nataka mnisaidie next year. Mkiona jina ya Ruto pigie kura, tufukuze ile mkabila aende. Tufukuze ile mkabila aende. Pigia Ruto kura ili tufukuze ukabila. Pigia Ruto kura, Kenya iende mbele. Wangapi watapigia Ruto kura? Nataka nione hapa kwenu Hamisi. Bas, mkifanya hivyo, si tutasema Kenya ni moja, na hata mtoto wa Mlulu, mtoto wa Vihiga atakuwa rais. Tusiposhikilia Ruto, hakuna siku mtoto mwingine atakuwa rais. Watakuwa wanatuambia wao ndio watakuwa rais. Kwa hivyo tushikilie Ruto ili 2032 kama iko mtoto Mluya anataka urais, asimame urais, tumpatie kura.